Mwisho mwema, awaimarishe katika kazi zenu ambazo mnazifanya, awalinde wazee wenu. Mimi nipende tu kusema hii kazi ya mayatima haina mtu mmoja. Kazi ya mayatima ni kila mtu ana wajibu wa kulea yatima. Mimi ni kazi yangu ambayo nilitia nia toka na umri mdogo, miaka 13. Nikikuwa nitafanya kazi ya kulea mayatima na ni mazingira magumu. Na namshukuru Mungu amethibitisha nia yangu na mpaka leo niko nawalea watoto. Mimi niliachwa na miaka 10. Na omba usifiwe na mama. Bora watu wengine waondoke lakini sio mama. Kwa hivyo mama alivyoniacha mimi, maisha nilopitia mimi, nikasema mimi nitakuwa mama. Kwa Mungu amenijalia nimekuwa mama bora kulea watoto wa watu. Na hawa watoto siishi nao kama kituo, naishi nao kama sehemu ya familia yangu. Wanachokula ndio nakula mimi, wanakolala ndio nalala mimi. Hapo unapoona mimi ndio naishi hapa. Mimi sio kama vile watu wengine yuko mjini na kituo, kituo kiko shamba na watoto na wafanyakazi huko. Mimi ni mzazi nalea. Kwa hiyo siwafugi watoto na walea watoto. Kwa hivyo naomba tushirikiane katika hili kwa sababu hii kazi ni kila mtu ana wajibu nayo. Na kuna maisha baada ya kufa. Leo tutaacha vyeo vyetu, tutaenda mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kila mtu asimame na play part yake. Na hivi vitu mlivyoleta mimi sisemi ni vidogo, ni vingi sana. Kuna wangapi hawajafikiria kufanya vitu kama hivi? Kwa hili Mungu awabariki na walipe kila la kheri. Na kiongozi wetu Mungu amuhifadhi na mahasidi, kwa sababu hakuna kazi ambayo haina changamoto. Kila kazi ina changamoto. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alipeni nyote. Na nyinyi mnaocheza mipira basi Mungu azidi kuwaimarisha. Na mimi Yanga mwenzenu. Karibuni sana. Mimi nasema tu Mungu awalipe na nashukuru na nimefurahi sana. Karibuni sana.